Kama Manchester United tuna support ndugu yetu Manchester City.
Yes.
We are supporting our brother.
Arsenal is going to take on another team from Manchester, Manchester City. Unadhani hiyo game tunafaa ku expect nini?
Sisi tu kama Manchester United tuna support ndugu yetu Manchester City.
Yes.
We are supporting our brother.
Yes.
Hata kama ilitupiga, haikuwa ile kutupiga ati inatupiga mbaya. Tulikuwa nataka bwana huyu kocha kae kae.
Yes.
Juu tulikuwa tumejua tuko na timu ya kujiredeem nayo.
Yes.
Ilikuwa hatuwezi piga
So umesema a City United.
Hatuwezi piga blue mbili.
Yes.
Sisi kwa ni City, kwa City hatuna akili tupige blue mbili. Tulipiga blue, tulikubali blue moja tupige, tupige hiyo blue nyingine. Yeah.
So umesema ni hesabu hapo na pale.
Tactical. Maze, Amorim ni mbaya.
Yes. What message do you have to Manchester United fans?
Mtulieni. Ligi ndio imeanza.
Yes.
Ligi hakuna sharp press hii.
Yes.
Sasa ni kukanyaga tukisonga. Sisi nasikia ni sana sana ndio wako next.
Yes. Yes.
Si alafu Brentford.
Yes.
Alafu Liverpool.
Yes.
Kwanza Liverpool hata wakiendanga Anfield, tukiendanga Anfield.
Yeah.
Hebu niambie season gani Anfield Liverpool itupiga?
Wewe tuambie sasa.
Mimi sikumbuki juu hata last time tulitoka 2-2, ile nyingine 0-0.
Yes. Yes.
Haiwezi tupiga. Ile Liverpool haiwezi tupiga.
Yes.
Sasa hapo naona tu ni W W W, Liverpool labda wapate draw.
Yes. Tupatane full time ya Manchester City, ya?
Si hiyo ni 4 4 4-1.
4-1.
City inapiga Arsenal 4-1.
Sasa.
Halo, nasikia kuna Smadi, nasikia kuna Wagwena, nasikia kuna useless idioti, nasikia kuna Chris Baby wanatishia watu ati utapiga Man City. Gani? Hmm? Mimi sasa nimeamka nimetoka sherehe ya Manchester. Mm. City of Manchester is happy. Jana tulipiga ile timu ya upuzi ya London. Timu ya watu wa Nduthi. Sikia sasa Nduthi wa baby watu. Kwa hiyo ni deal na timu nyingine ya ati ndio Pride of London. Nataka tuwaonyeshe London haiwezi piga Manchester United. Na haiwezi piga Manchester City. Hizo ni timu gani? Wacha napatana na Arsenal pale Vanquish. Barbecue, kuja mapema usikose kiti. Arsenal ni timu gani?
Na the Arsenal fans, we now have depth. Tuko na depth vibaya sana. Na muona UEFA. UEFA watu ambao wamefunga ni Martinelli na Trossard. Na wanakuanga bench. Hao ni watu wa bench. Manchester City niko na wewe on Sunday. On Sunday niko na Manchester City. Eberechi Eze, Victor Gyökeres, Madueke. Ni nani atafunga? Weka kwa comment section. Ni nani atapiga Manchester City? Mimi najua hii Manchester City inaingianga mukono, inaingianga mukono na kila siku timu ni Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Hey, Wagwena. Wagwena, unawaza nini?
Basi mimi naanza kurumia hii Man City. Alinasikia uko na Napoli. Hawajui kwa Hojlund aliland pale Napoli, akaweka bao yake ya kwanza. Itakaa mbaya. Mimi kwanza hata hiyo game yao na Napoli sitaki kuongelea. Mimi nawaambia on Sunday. On Sunday mimi nahurumia Man City. Kwanza wanakuja Emirates. Wanajua hii team kweli? Wanajua Arsenal team wakala. Bwana, watu wa Manchester City mtuambie mapema. Mnataka kuwin Napoli ama Arsenal team wakala? Yu pale Emirates Stadium. Na vile zaidi confirm. Bwana mwezi win bwana, mwezi win.
Ni hivyo, weka mkono chini basi.
Ai bana, si nimepiga mtu hapa leo.
Weka mkono chini.
Bwana, niache bwana.
Manchester useless ilikufanya we Man City ukajiona ni mkali. Eh? Kama kuna mafans wa Manchester City Kenya mzima wenye wanajiamini, wakuja hapa, nishafika kwa ring. Eh? Na mkiona ni ngumu, Sunday 6:30 p.m. nitakuwa pale Banias Square in Eldoret for watch party 90 minutes. Hakuna huruma. We Man City wewe. Wewe kitu inakutenganisha na kichapo. Masa. Time.
Your time is up, my time is now.
Wewe.
See me, my time is now.
Wagwena, nini unatafuta huku sana hivyo? Ai, Wagwena, nini unatafuta sana huku chini hivyo?
Vile Chelsea wamepigwa na Manchester Red, mimi kesho siwezi kubali Manchester Blue nipige. Mimi kama fan wa Arsenal siwezi kubali Manchester wanipige. Hey, yani Manchester United unapiga hivyo Chelsea. Chelsea timu ya Club World Cup inapigwa na Manchester hivyo Old Trafford. Mimi kesho kama Arsenal, Manchester Blue, hiyo ya kina Haaland, hiyo sijui ya kina Cherki, sijui ya kina Foden, kesho kwa kunipiga maybe kura bwana, wacha nitafute vitu zangu, natafuta mabao.
Aya, hakuna kuchukua mawe, hakuna kubeba mawe hii game. Hii game hakuna kubeba mawe.
Wewe ni wa Manchester, wewe ni wa Manchester, ongelea bao, wewe ni wa Manchester.
Hakuna kubeba mawe.
Eh?
Hakuna.
Bana, this is a message to Manchester City fans. Hao wenye wako kidogo hapa Kenya. Mimi nawaambia leo mnacheza na Napoli. Na hiyo Napoli najua pia inaweza wafanya vibaya, inaweza wakandamiza. Na mimi naongojea Sunday. Sunday pale Emirates Stadium, Emirates Stadium ni mapanga sha mapanga sha. Iliingia ngapi?
Iliingia ngapi last time? Iliingia Mukono na tulikuwa na King Kai. Sasa tuko na Eze, Madueke, Gyökeres. Itakaa mbaya on Sunday. On Sunday itakaa mbaya. Pep Guardiola, Pep Guardiola. Arteta alichukua vitu zako zote hadi notes bwana. Sasa ni Arsenal Bwakala. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Mwenyezi Mungu uliyeumba wachezaji Arsenal, uliyeumba wachezaji Arsenal Baba, kawapatia ujuzi ya kutwanga mpira kwa kiwanja. Tunakuja mbele yako kwa minajili ya hii timu ya Arsenal. Tunawaombea Baba michuano yao inayokuja na haka katimu kanaitwa Man City. Baba, najua wametupangia mabaya, lakini wewe ni Mungu unayezuia mabaya. Hii katimu ya Man City, nguvu za giza ambazo zimepangwa kutoka kwa Man City, nasikanyaga na kukataa. Nachukua damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika kwa msalaba na kufunika timu ya Arsenal. Baba, wacha watu wa Man City. Huyu anaitwa Haaland, peti yeye kisa kwa kunifuse akili yake. Baba, chukua huyu mwingine anaitwa Doku. Doku. Confuse akili yake Jehova. Confuse akili yake. Wacha wakiona mpira inakuja Jehova, waone kama ni mipira 10. Washindi watacheza gani? Lakini upande wa Arsenal Baba, fungua macho yao sambamba. Panga akili yao sawa. Miguu isijaribu kuuma hiyo watoto. Wakiona mpira waone moja namna hii. Wakiona goal post waone moja namna hii. Fungulia Arsenal ushindi. Fungulia Arsenal ushindi. Fungulia Arsenal ushindi.
Unapata kuna mfano Manchester City na kichwa yake kubwa. Ndani imejaa kokoto peke yake, hata hakuna akili hapo ndani. Anasema ati Man City apiga Arsenal. Man City gani? Maybe ile 2016 bana nani akiwa mgeni Guardiola mpaka 2020. Man City sasa piga Arsenal jamani. Hata Kenya hakuna mafans wa Man City. Si ni Prezo peke yake na sio Gochi. Hao ni mafans wa Man City najua peke yake. Anyway, tupatane pale Vanquish Barbecue Kahawa West. Tujaze hapo jamani. Watu wa Arsenal, mkuje bana tuuzie watu wa Man City uoga. Hao watu wawili hao. Tuwauzie uoga na tupige hii timu vibaya sana. Mimi nawaambia hivi, bora timu ni Manchester, iko United ama City, ni kufagia na kuchafua na kufanya kila kitu. 5-0 loading. 5-0 loading. Yeah, promo code ni smart hapo juu. Asali kichwa. Win big na hela msee.
Manchester City, be warned, be warned. As we are going to play with you today, our mission is very simple. Switch you from Manchester City to Christchester City by halftime. And from Christchester City to Chichester City by full time. Yes, sir, because you must feel ashamed of the loss that you are going to collect from us. You must feel ashamed. Winning you, mandatory. Beating you, mandatory. You collecting goals, mandatory. The bag of goals is here. And the bag is in need of goals. It is up to you guys, Man City, to decide how many goals you want us to score against you. Very simple. And you know why? Because this Arsenal is more than ready to win this Premier League. Very simple. Arsenal the best, far above the rest. Simple. Hii Arsenal sahi, hii ni mbaya. Na kama ni mbaya, ni mbaya.
Mtoto analilia nini? Mtoto analilia nini? Muache ataona mwenyewe. Muache ataona mwenyewe. Akitembelea mtoto kulia mulima kwanza. Tembelea mtoto kulia mulima kwanza.
Arsenal versus Manchester City combined 11. Donnarumma or David Raya?
Donnarumma.
Khusanov or Jurrien Timber?
Jurrien Timber.
Nico O'Reilly or Calafiori?
Calafiori.
Ruben Dias or William Saliba?
William Saliba siku zote.
Saliba.
Huyo naye anajua bora.
Josko Gvardiol or Gabriel Magalhaes?
Gvardiol.
Ballon d'Or winner Rodri or Martin Zubimendi?
Rodri siku zote.
Tijjani Reijnders or Declan Rice?
Rice siku zote.
Phil Foden or Mikel Merino?
Phil Foden.
Foden.
Phil Foden.
Bernardo Silva or Bukayo Saka?
Bukayo Saka.
Over Silva.
Bukayo Saka.
Jeremy Doku or Eberechi Eze?
Acha nichukue Doku.
Last one. Erling Haaland or Victor Gyökeres?
Haaland. Haaland, Haaland.
Arsenal versus Manchester City on the English Premier League, week number 5. And of course, this is my combined first 11. And this combination is based on number 1, the form of players, and number 2, the players that are present to play on this game. Straight up on the goalkeeper, I'm going to go with David Raya over Donnarumma. Donnarumma is one of the best goalkeepers in Europe at the moment, yes. But David Raya is Premier League tried, tested, and proven. And that's why I have to go with him. And then centre-backs, I'll have to go with Arsenal's duo. That is Mosquera and Gabriel Magalhaes. I mean, That duo has conceded only one goal of the Premier League. You ought to choose them unless you just want to hate, but they are one of the best defense that England has got at the moment. And then, of course, left back, it has to be Calafiori. Calafiori has been very brilliant on that number. In fact, he was even contesting for the Premier League Player of the Month. So you have to choose him. Right back, it has to be Timber. And in fact, there is no debate about that one. That defense of Arsenal right now has to be one of the best defenses in Europe. And then CDM number 6, that one, that is, I'm going to go with Rodri. Rodri is one of the best number 6 of our time. I'm not trying to say that Zubimendi is not good, but Rodri, for me, I feel like I'm going to give it to him this time round. And then number 8, it has to be Declan Rice. Very, very good, very solid, and I have to pick him on that one. And then number 10, I'll have to go with Phil Foden from Manchester City. He's playing very well at the moment. He has got a very good form at the moment, and it has to be him. And then right wing, Noni Madueke. Yes, it has to be Noni Madueke. I like the way he really is good at taking his man and, of course, dribbling and creating opportunities, putting in more pressure on the defense of the opponents. And then on the left wing, I'm going to go with Jeremy Doku, another very brilliant player that takes on defenders, dribbles, does a lot of things. And then number 9, I mean, unless you are hateful, it has to be Erling Haaland, one of the best number 9s of our time, one of the best strikers of our time. I'm not trying to say that Gyökeres is not good, but Haaland is just crazy, and I have to pick him on that one. Anyway, ladies and gentlemen, that has been my combined first 11 between Arsenal and Manchester City. What are your thoughts? Do you think I got it right? If you think I got it wrong, you can actually do your own combination. Drop it on the comment section there so that we can keep the conversation going. Let's go!
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.